Yes, kwenye birthday ya Uncle T, mmoja kati ya marafiki wa karibu kabisa, namzungumzia Nai Official, ameweza kufika hapa kwa ajili ya shughuli hii ambayo pia inaendelea hivi sasa. Ninaye dada yangu Nai Official. You good?
I'm good. And you?
Mambo ni aje?
Alhamdulillah.
Umependeza sana mashallah.
Thank you. Asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Ni Nai tu ama ni nyuma kuna shemshem kidogo anayekufanya ung'are hivi dadangu?
Ninang'aa kwa sababu natumia products za Nai Beauty na napendeza, nimevaa nguo ya Nai Store.
Okay. Ni Nai Beauty tu au ni
Ah, ni mimi of course. You love to you supposed to love yourself. Mimi najipenda mimi. Kwa hiyo yani first I love me.
Okay.
So chochote nitakachofanya najifanyia mimi mwenyewe. Yeah.
Hongera sana, umekuwa mpambanaji na kuona unavyofanya biashara zako mara nyingi hata kwenye mitandao. Au uliongeza biashara ile nyingine, I think ilikuwa mwaka jana ile, si ndio?
Mwaka huu mwanzoni.
Mwaka huu mwanzoni. Hongera sana. Uthubutu huu wa dada wengi sasa hivi wamekuwa wanaamka sana. Unahisi sehemu gani wadada nyie mlikuwa mnafeli sana kuinvest kwenye biashara, kama ambavyo pia tunamuona naye sasa hivi amenyanyuka na ameachana na michongo mingine, sasa hivi amekuwa busy sana na biashara zake?
Nafikiri ni mipango na wakati. Kwa sababu kama unakumbuka mimi muda mrefu nimeanza kupambana, so hivyo.
Okay.
Yeah.
Biashara inaendesha maisha yako kwa asilimia kubwa, si ndio?
Of course, of course.
Okay, hamna kitu kingine ambacho pia kinachokufanya sasa hivi mjini usurvive.
Ni biashara zangu tu mwenyewe hivyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unahisi naye ulichelewa kufanya biashara?
No, unajua kila kitu kinaenda kwa wakati na anayepanga ni Mungu. Sisi tunapanga ya kwetu, ila Mungu anapanga yake. So yeah.
Ukisikia mtu anasema naye ni mdada wa mjini, kaje kwa upande wako?
Sina pa kuiweka kwa sababu yeye ndo kasema. Kwa sina cha kujibu kwa sababu sijui mtu wa mjini na wa kijijini au sijui yani, so mtu neno lolote atakaloniambia mimi.
Kuuliza hivi kwa sababu kuna mentality za wabongo mara nyingi kwa watu mastaa kama nyie, mkionekana labda let's say mko sehemu ambazo pia ni expensive, labda mmepiga picha, mtu anasema hii ni kawaida ya wadada wa mjini. Kwa hiyo watu wanakuwa na zile hizo mentality kwamba lazima ukimpiga picha sehemu, huyu mdada wa mjini.
Kama sehemu gani?
Eh?
Maybe kama sehemu gani?
Sehemu kama hizi Hayati maybe, sehemu kama za wapi? Sehemu labda Dubai, mara nyingi tunakuonaga unasafiri mara South Africa, mara Uturuki.
Sasa kuwa mimi kuwa napiga picha maybe niko nje inahusiana vipi na kuwa mdada mjini? Unajua hili neno watu wengi wanapenda kulitumia, lakini ngoja nijibu niweke sawa kwa upande wangu. Mimi mtu anichukulia atakaponichukulia. You understand? Anichukulia atakaponichukulia kwa sababu siwezi kubadilisha mind yake anaofikiria yeye, ila yeye hanijui mimi. Watu wengi wanamjua maybe Nai wa huko mtandaoni, hawanijui inside me. So yoyote atakayeniambia neno lolote au akahisi mimi ili neno mdada mjini au si nini litamfaa, it's okay. Yeah, it's okay.
Okay. Sometimes huwa unajutiaga umaarufu kwa hizi comment ambazo pia wewe unakutana nazo mitandaoni, labda kesho naye amesakoma hiki, kesho naye mara mazima.
Kama hapa kuna mtu amenitumia message, amenitumia message DM hii hapa, amenitukania mamangu.
Kweli ya naona.
Hii hapa kanitukania mamangu. Na mamangu yuko anahiji saizi, mamangu ni Hajat, yuko Maka huko Madina. So huwezi kumjibu kila mtu, you understand? Ila kwa sababu Mungu yupo, so yeyote atakaye kuambia chochote unamwachia Mwenyezi Mungu.
Okay.
Of course.
Sometimes ukikutana na kwaro kama hizi mitandaoni kwa mashabiki wanaokutukana hivi, huwa unawajibu?
Mimi kama huyu sina cha kumjibu zaidi ya kumwachia Mwenyezi Mungu. Basi.
Okay.
Na Mungu anapenda sana kwa sababu sisi wote ni wake. Yaani Roja, hata mimi nikakukosea wewe, nikakuta, nikakupush, nikakusingizia vitu vibaya, nikaenda kukuabuse, nikakuroga, nikafanya vitu vyote vibaya. Way nzuri, mwachie Mwenyezi Mungu. Basi.
Nimeona baadhi ya mastaa ambao pia sasa hivi mmekuwa na busara, nayo hapa busara zako ni zimetumika, unakuwa sasa hivi. Hivi sasa hivi una umri gani?
Na miaka 26.
26, mature enough kabisa.
Alhamdulillah.
Okay, sawa. Nai, sasa hivi nimekuwa una busara. Umesema kwamba huyu jamaa kwenye mtandao wako wa kijamii amekutukania mamako na umesema bana namwachia Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah, namshukuru.
Ni jambo la busara sana. Naelekea kwa upande wa aliyekuwa shoga yako zamani Gigy Money. Juzi kati tumeona amekuwa na busara na yeye na alipost kwenye mtandao wake kwamba anamuomba msamaha Zuchu kwa maana kwamba yeye sasa hivi ni mke wa mtu na amebadili dini, amekuwa ni mtu wa dini. Ikitokea labda let's say kwa mfano na yeye namna ambavyo pia tulikuwa tunaona kwa roho zenu wewe na Gigy Money kwenye mitandao mnatukanana na zile, msameheane, maisha yaendelee, kwa sababu tumekuona sasa hivi una busara, unazungumza kwamba bana mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Uko tayari labda pengine kuzungumza na Gigy Money, maisha mengine yaweze kuendelea?
Kiuhalisia mi niko hivi Roja. You know me, mi moyo wangu msafi sana. Na wewe unajua. Na mi ni mtu ambaye kama nimewahi kukukosea, kama umewahi kunikosea, it's life, ni maisha. Nobody's perfect. Na ujana una vitu vingi. Kwa hiyo hakuna kingine zaidi ya kusema nimesamee, mnisamee, ni maisha, unamwachia Mungu hivyo.
Kwa hiyo uko tayari kusameheana na Gigy Money
Mi sijawahi kukoseana naye. Yaani hivyo vitu vilivyokuwa maybe vinatokea ni vitu, it's been a long time. Kwa hiyo mimi kuna wakati nikiwa nasali namuomba Mungu anisamee mimi na Mungu anisamee kwa wale niliokuwakosea na wale walionikosea mimi nimewasamee. Kwa hiyo yani hata huyo unayemtaja kwangu mimi naona kama hajawahi kunikosea.
na umemsamehe?
Wala mimi naona sijawahi kumkosea, of course.
Okay.
Hivyo, yeah.
Okay.
Sababu ni maisha, it's life.
Tunaishi mara moja.
Of course.
Okay. Umekuwa na busara sana naye. Hii inamaanisha kwamba naye sasa hivi tuna labda pengine tutarajie ndoa hivi karibuni kwamba bana anaenda kuwa mama sasa. Maana imekuwa kizungumzo mengi sana naye, maana wewe naye
Kwa mtu akiwa na busara ndo anakuwa mama.
no, unajua ukiona mtu anazungumza hivi kwamba labda pengine shemeji anambadilisha na tunaelekea labda.
Nikwambie kitu, hamna mtu anayebadilishwa na mtu. Mtu unaamua kubadilika mwenyewe. Kwa hiyo, yeah.
Okay. Sasa wewe kitu gani kimekubadilisha? Yaani wewe umebadilika mwenyewe sasa kitu gani kimekubadilisha?
Ndio maana nakwambia ni imani yangu. Mimi ni Muislamu. Kwa hiyo kwenye Uislamu tunafundishwa vitu vingi. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa ni mtu ambaye nafuatilia vitu vya Mungu zaidi. Na ukiwa unafuatilia vitu vya Mungu zaidi, nafsi yako inakuwa na amani. Unakuwa una busara, unakuwa una upendo zaidi, unakuwa ni hivyo.
Okay.
Yes.
By the way, hongera bwana. Hizi taarifa ambazo nimezisikia nikasema bana mdogo wangu naye, kwa sababu hili ni jambo la heri, jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Linavyokuwa limemfika hivi bana, mimi najisikia raha. Ni hongera kwa ujauzito ambao pia mara nyingi nimesikia watu wanauzungumza mitandaoni kwamba umetajwa katika A list ya mastaa ambao pia sasa hivi ni wajawazito. Alitajwa Wema Sepetu kwamba mjamzito, pia alitajwa Zuchu na wewe ukatajwa, akatajwa pia na Zailisa. Sio mbaya tukipata tukimsubiria ankali ambaye ajaye, si ndio? Mimi nimefurahi kusikia hilo, nimejisikia raha, maana tulikuwa tunasubiria kwa muda mrefu.
My God. Kiukweli mimi sio mjamzito. Yaani sijui niseme nini, lakini ukweli mimi sina mimba. Wala mimi sio mjamzito, wala mimi sijaolewa, wala mimi, yani mimi sina mimba.
Thank you. Jamani, habari za jioni. Kwa mara nyingine tena, mko poa?
Mimi mwenyewe nimeona hiyo post, watu wananitumia.
Mbona mmenuna jamani, mko poa?
Wananiambia Nai, kumbe unatarajia kujifungua.
Meza hiyo huko jamani, VIP mko poa?
Mimi I don't have pregnant.
Okay, naomba nimkaribishe Uncle T pale mbele, tusogee kwenye
Mtu mwenye mimba yuko hivi.
Lakini Nai, si jambo la heri.
meza ya keki.
Alafu wakati mwingine tunaonaga mastaa tukiwauliza vitu kama hivi, anakuwa kama anaficha ficha.
Aha. Tusogee kwenye meza ya keki ili tuweze kukata keki.
At the end of the day mambo yanakuja kuwa wazi.
Lakini sasa
Mimi ningekuwa nina pregnant.
wakati anakata keki, nitawaomba jamani, wageni waalikwa wote,
Toka ni au wewe unaniona mimi nina pregnant ukiniangalia?
Na mimi sijui kumwangalia mwanamke mjamzito.
tutamwimbia happy birthday kwa sababu pamoja na kwamba amezindua the Empress Extravaganza, lakini pia leo ni birthday yake, so tutamwimbia
Wanasemaga kwa wakati mwingine mashavu yanakuwa yamevimba, pua inakuwa mara pua inakuwa kubwa.
Kwa mashavu yangu yamevimba.
happy birthday, then atakata keki,
Kuona kama umenenepa kidogo.
Ami nimenenepa kwa sababu nina furaha na amani hivyo.
alafu tutaleta utaratibu mzima wa keki itakavyoliwa.
Lakini sio mimba.
Naomba tu nikwambie kwamba unatakiwa ujiandae kwa sababu keki inaenda kuliwa na zawadi, yaani kitendo cha
Unahisi habari za mimba zimetoka wapi sasa? Kama wewe mshuhuda unasema kwamba wewe huhusiki na una mimba.
Yaani mimi mwenyewe nashangaa.
zawadi na keki vinaenda kwa pamoja.
Ili tusipoteze muda.
Yani mimi mwenyewe nashangaa, yani unajua mtandaoni kuna vitu vingi, yani watu wanaweza wakakuzulia kitu ambacho wewe pia ukijui.
Keki na zawadi vitaenda pamoja ili tusipoteze muda. Kwa hiyo right now naomba nisiwachoshe, tunaweza tu tukakaa, si ndio?
Familia yangu yenyewe iliona ikashangaa.
Tutamwimbia happy birthday, then atakata keki, alafu tutapewa utaratibu wa keki itakavyoliwa.
Mama yangu before kusafiri nilikuwa niko naye nyumbani, kwa sababu mamangu anaangalia sana TikTok, akaona akaniambia wanaandika una mimba.
Au tunaweza tukasimama jamani, sekunde kadhaa. Tusimame jamani.
Nikamwambia mama, I don't know, yani mimi mwenyewe sijui.
Thank you. Warembo, tusimame tu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.